Wito huo umetolewa na mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamad Bakari wakati akiwashukuru wananchi kwa kuitikia mwaliko wake wa kufuturisha huko Wawi Makonyo Chake Chake. Amesema kipindi hiki ni muhimu sana kwa kila Muislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha bila kusahau kuiombea nchi na viongozi wake.
Zangu Waislamu, nikumbushe tu kwamba tuendelee kutakiana dua kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini tuendelee kuwa wamoja, kuliunganisha jimbo letu na maeneo mengine, kushirikiana na kuwa wamoja na kuweza kuungana mkono kwenye harakati zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa tutumie fursa hii pia kuendelea kuwatakia dua viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ili waendelee kuwa na afya njema kupitia Ramadhani hii na dua hizi, na Mwenyezi Mungu awaongoze zaidi na uongozi wao uendelee kuwa na hekima kwa faida sisi sote.
Kwa upande wake akitoa shukrani kwa niaba ya waalikwa wenzake, Ustaz Imani Mohamed Ali ambaye ni amiri wa jumuiya ya kushajiisha na kuhifadhisha Qur'ani Pemba, amesema kuna fadhila kubwa kwa wenye kufutarisha wenzao pia na wale wanaofutarishwa.
Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na utaratibu wa kushukuru. Kwa hiyo inshallah tuna kila sababu ya kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mwaliko huu, na inshallah iwe ni sababu kama ambavyo tumekutana pamoja, basi iwe ni sababu ya kuziunganisha nyoyo kuwa kitu kimoja inshallah, na kuzidisha ibada juu ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atujalie iwe ni sababu ya mafanikio ya dunia na akhera inshallah.
Wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jimbo la Wawi wameshiriki kwenye futari ya pamoja iliyoandaliwa na mwakilishi wa jimbo hilo Bakari Hamadi Bakari. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.